Mtaasisi, mambo vipi bwana? Leo niko na habari njema sana na habari mpya na habari za kushangaza sana. Leo habari zetu zinatoka kwa mwamba mmoja Mwafrika mwenzetu anaitwa Elon Musk na kampuni yake ya Tesla. E bwana, huyu mwamba amezindua roboti ambao alishaitangaza miezi kadhaa iliyopita. Hii roboti ambayo inaenda kufanya kazi kama beki tatu au houseboy. Utaamua wewe uipe role gani kulingana na matumizi yako bwana. Roboti huyu kwa jina anaitwa Optimus na Elon Musk anasema kwamba roboti huyu atakuwa na uwezo wa kufanya kupika, kufua, kuosha vyombo, kufanya kazi ndogo ndogo zile za nyumbani. Lakini pia roboti huyu anaweza akawa msaidizi wako. Unaweza ukamtuma kaniletee nyundo, kafanye hiki. Roboti huyu anaweza kufanya kwa usahihi kabisa according to Elon Musk. Pia roboti huyu anaweza akatumika kwa ajili ya kufanya kusafirisha vitu au kumove vitu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano, umetoka zako sehemu ya mbali au una mizigo yako kwenye gari unataka kuibeba. Sasa roboti huyu anaweza kukusaidia kwa ajili ya kubeba mizigo hii na kupeleka sehemu ambayo unataka wewe kuipeleka. Lakini vile vile roboti huyu anaweza akatumika kwenye matumizi ya kiafya, kwa mfano labda kutoa first aid zile na vitu vidogo vidogo kama hivyo, anaweza akakusaidia. Kwenye uzinduzi huu pia ametambulisha gari aina mbili ambazo moja ni ndogo na nyingine ni kubwa. Hizi naomba nizitengenezee video ya tofauti ili kuweza kuielezea vizuri na kwa undani, wataasisi muweze kuenjoy zaidi. Hebu niambie kwenye comment hapa chini kuhusiana na roboti wetu Optima, nini? Anaitwa nani huyu? Do you think mtaasisi wewe unajiona kabisa ukimiliki roboti huyu kazi nyumbani kwako na kwa matumizi yepi haswa? Hebu niambie kwenye comments hapo chini, alafu pia hakikisha umenifollow kwa sababu good news kama hizi na best news kama hizi na habari za kina kama hizi unazipata kwa Mtaasisi peke yake. Then peace out until the next one.